Naitwa Grace, ni mama wa nyumbani. Nataka leo niwape historia yangu. Mimi nimekuwa nikisumbuka sana na ngozi yangu kwa ufupi. Yaani ngozi yangu imekuwa ikinisumbua sana. Yaani nimehangaika kwa muda bila kupata suluhisho ya ngozi yangu. Nimekuwa nikitokewa na vipele vingi sana na vitu fulani kama mba mba, mabaka, makovu mengi sana. Yaani nilikuwa natisha hata mtaani. Kwa watu wanaonifahamu mimi, walikuwa wanashangaa kwa kweli. Yaani ni kama vile nafanana na mamba. Sasa nimekuja kupata dada mmoja, ni rafiki yangu, anaishi mtaa jirani tu hapo. Na yeye alikuwa na shida kama ya kwangu kidogo, tulikuwa tunaendana. Sasa akaenda mjini, kakutana tu sijui ni mawakala, mimi hata sikuelewa. Kaja na kitu kama sabuni ya Nifo. Sasa amefika hiyo siku, shoga yangu, mimi nimepata ufumbuzi wa tatizo. Umelipatia wapi? Nilikuwa mjini huko nimekuta kuna wadada fulani hivi wameniona tu wenyewe wakanielezea kuhusu ngozi yangu na faida ya hii sabuni. Mimi nilicheka sana. Yaani nilicheka. Nikamwambia shoga yangu tulivyohangaika hivyo kweli. Tumeshatumia vifaa vingi sana. Tuna mitandaoni tunaingia, tunaagiza sijui bidhaa kutoka wapi. Mara tumetumia gharama nyingi sana. Lakini hakuna tukupata nani ya ngozi yangu. Sasa alivyoanza kutumia hii sabuni, mimi nilikuwa namwangalia yeye kwanza. Nione matokeo kwake ndio na mimi nitumie. Kaanza kutumia siku ya kwanza, namwangalia siku ya pili, ya tatu, sikuamini nilichokiona. Yule dada vipele vilianza kukauka, yani vilikauka vipele. Nikawa naona ngozi yake inabadilika. Sikuamini kwa kweli. Kamuuliza, wewe ni ile sabuni ulionionyesha? Eti ndio. Hapana. Hamna, wewe kuna kingine unachotumia. Kwani huwa tunafichana mimi na wewe? Ni sabuni hiyo. Siku ya nne, hamna. Nilimwambia shoga twende. Kanipeleka duka moja liko mjini pale. Nilipofika na mimi kweli nikanunua hii sabuni. Kununua hii sabuni nikaanza kuanza kutumia. Sasa mimi matokeo yangu yalikuja kwa haraka zaidi tena ya kwake yeye. Kwa hiyo nilipoona matokeo mazuri ya hii sabuni, niliwarudia tena wauza bidhaa hii ya Nifo kuwaonesha matokeo yangu ninavyoendelea. Ndipo waliponishauri tena nitumie bidhaa hii inaitwa tona. Hii tona inanisaidia ninapokuwa niko kwenye mizunguko yangu ya hapa na pale, napika, naenda dukani, inasaidia sana kuniondolea uchovu usoni na inasaidia kutengeneza ngozi yangu inakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo matumizi yake nilikuwa natumia wakati ambao nikimaliza kutumia hii sabuni, hii tona natumia kama spray usoni. Inisaidie kuniondolea hata ngozi fulani ilikuwa ina kama mikunjano fulani hivi, ilikuwa inaondoa. Kwa hiyo ikawa inanifanya yani nakuwa na ngozi laini sana. Yaani umri wangu ni zaidi ya miaka 40. Lakini ukiniona utafikiri ni miaka 20 na au 30 kwa sababu ya hii tona inanipunguzia kidogo mikunjano ya ngozi yangu. Baada ya kuona tena hii nayo inanisaidia, nilifurahia sana bidhaa zao. Kwa hiyo ninapozidi kutumia naona matokeo mazuri. Na wafuata. Nilivyoenda tena wakanishauri pia nitumie hii scrub. Scrub hii inatoa, mimi uso wangu ni wa mafuta. Nina mafuta mengi sana. Kwa hiyo ninapotumia hii scrub na inanisaidia kuondoa yale mafuta kwenye ngozi yangu. Mafuta yanapungua mwilini, nakuwa naoshea uso, natumia hata mwili mzima kama nina vitu halalalala zinasumbua mwilini. Hii inasaidia sana kuondoa hata vipele vipele ambavyo vinakuwepo. Mimi huwa nina allergy ya ngozi. Inanisaidia kunitolea vile vipele ambavyo viko kwenye ngozi yangu. Basi nilivyozidi kuona mafanikio yao ni mazuri kwa kweli, siku sita kuacha kuwafuata. Niliendelea kuwafuata kugundua vitu zaidi. Kwa hiyo hata watoto wangu huwa wanapata shida sana, wanatokewa na vipele fulani vya allergy. Nilipowaelezea walinishauri pia watumie mafuta haya ya samli. Haya mafuta ya samli nilipoyachukua kweli, mfano mtoto kijana wangu huyo mkubwa ana shida ya ngozi yake inakuwa ni ngumu, yani haieleweki, si laini, ni mtoto lakini ana ngozi utafikiri mtu mzima. Kwa hiyo naye tulipoanza kutumia mafuta Nilianza kuona ngozi yake inabadilika, ilianza kuwa soft na vile vipele nikawa sivioni. Sasa nilishindwa hao wanatumia vitu gani kutengeneza bidhaa zao. Unajua ile mtu mpaka unaanza kuwa na imani tofauti kwamba wow, mbona kila ninachotumia cha kwao mimi kinafanikiwa kwangu. Watoto wangu kwa kweli wamebadilika sana. Huyu kijana alikuwa ni wa tofauti sana, hata shuleni alikuwa akienda, yani yeye anatokewa na ngozi fulani hadi kichwani. Sasa kwa kweli haya mafuta yamesaidia sana familia yangu. Watoto wote wanatumia haya mafuta. Ni ya samli, lakini utengenezaji wao nimeshindwa kuelewa, sijui wanachanganya na vitu gani. Sasa bado sikuishia hapo. Nikaendelea kwenda na kupata utaalamu zaidi. Mfano kama hii ni mafuta ya nywele. Haya ni mafuta ya nywele. Mi nywele yangu haina dawa, siwekaji dawa kichwani sana, labda naweka tu rangi kama hivyo. Natumia mafuta haya na nywele yangu inakuwa laini sana. Hivyo tu naoga na chana nywele yangu naenda nako kwenda. Situmii dawa, sijui makemiko kichwani, na ni mafuta mazuri sana. Unaweza ukapaka hata usoni, mwilini. Yaani unatumia kwa matumizi yote tu, lakini kwa kweli mimi kwa matokeo mazuri nywele yangu mnaiona. Haina dawa, siweki dawa kichwani zaidi ya hiyo rangi mnayoiona. Natumia mafuta haya. Kwa hiyo niliendelea kuwatembelea nikagundua vitu vingi zaidi. Kwa hiyo sikuishia hapo. Hiyo ilikuwa ni historia yangu kwa ufupi, nafikiri mmeielewa. Sasa maajabu zaidi. Hai, naweza kusema huyu dada vipi? Ni kweli niliendelea kuwafuatilia sana hawa watu. Hii Nifo. Nimefuatilia sana hii kampuni. Sasa hii Miracle. Unajua kitu Miracle? Naambiwa ni kitu cha maajabu, ni kweli cha maajabu. Sasa maajabu zaidi ni hapa. Nacheka. Mme wangu mnayemuona pale yule, hii kitu hii ni balaa kwake. Alikuwa na uzito hauelezeki. Alikuwa na uzito kilo 130, 130, 130. Jamani, yani baba alikuwa hawezi kufanya hata shughuli zake. Kila leo pressure imepanda, mara kadondoka, mara ni hivi. Sasa nilivyokuja kwenye hii kampuni kuwaelezea shida pia ya mume wangu, sababu nilikuwa naona wana bidhaa nyingi sana. Nikauliza na hizo ni za nini, wananielekeza. Nikaenda wakanipa hii Nifo Miracle chai. Hii Nifo Miracle chai imemsaidia sana. Pressure ikaanza kupungua. Kwa hiyo pressure ilivyopungua, lakini uzito haukupungua. Pressure ilikuwa inashuka tu. Na vidonda vya tumbo pia, ile gesi iliyokuwa inajaa tumboni, hakuwa na shida tena hiyo. Sasa nilirudi tena hiyo Nifo Miracle kuwaeleza jinsi matokeo yake yanavyoendelea. Wakanishauri tena nitumie hii Nifo Best Slimming. Sasa hii ndio iliyoshusha sasa kile kitambi. Ilikuwa na kitambi ni balaa. Hii ndio iliyoshusha kile kitambi. Jamani, huyu baba aliporomoka huo mwili huo unaouona. Alikuwa na mwili. Jamani, mimi kwa kweli kama ni ndoa nilikuwa naivunja sababu ya huo mwili. Alikuwa na mwili ajabu. Hii ndio ilisaidia kushusha sasa kile kitambi. Tumbo lilishuka. Mwili uliporomoka kwa muda mfupi sana. Kutoka kilo 130 ndani ya miezi mitatu, sasa hivi ana kilo 85. Yani nilishangaa hawa Miracle kweli jina lao hilo ni balaa. Sielewi sasa hizi bidhaa. Kwa kweli ni maajabu. Sikuishia hapo jamani. Bado kuna kitu kama hiki ni Miracle Oil, mafuta ya matunda ya mlonge. Nafikiri watu wengi mnaujua mlonge. Sasa walivyonieleza habari ya mlonge, kasema hii mlonge nayo ilimsaidia tena, ilimsaidia kulainisha choo, akawa anapata chakula, akawa anapata choo kwa wakati muafaka, sababu ilikuwa na vidonda vya tumbo vilikuwa vinasababisha yani choo inabana, hajisaidii kwa wakati. Kwa kweli mimi nyumba yangu imetawaliwa na Nifo Miracle. Huu ni uji wa lishe. Huu uji tunautumia nyumba nzima. Zaidi sana niliona manufaa kwa mtoto wangu. Mtoto wangu huyu unayemuona huyo, kalikuwa ni kimbaombao. Yaani mpaka babake ananiuliza mimi nilibonge, huyu mtoto umemtoa wapi? Hakanenepi, katoto unakalisha hakatosheki. Nilivyowaeleza jamani, tena nilienda na mtoto hiyo siku ilikuwa anamtoa kliniki. Nikapita hapo kwenda kuchukua bidhaa hizi ambazo huwa nanafuata. Pale Mtoto wako ana afya ya hivi. Nikawaeleza ni jinsi gani ninavyomhudumia. Wakaniambia wewe ulikuwa wapi kutueleza? Basi wakaniambia tena, walinipa huu unga ofa kwa sababu mimi ni mteja wao. Wakaniambia chukua hii pakti moja ukampe mtoto wako, alafu umpime uzito uje utuambie. Jamani, hawa Miracle hawa. Ndani ya wiki moja ya pili nilimpima uzito utoto, nilishangaa kaongezeka 0.5 ndani ya wiki mbili. Kwa hivyo nilivyoendelea kumpatia mtoto kaendelea kuwa bonge yule pale. Na hapo analizwa ni njaa tu, nimechelewa kumpatia uji. Yaani uji huu sasa sikuishia hapo, nikasema nilee hapa watia watoto wangu wote. Kaka yake yule pale ni chibonge na wengine hawapo. Kwa hiyo vifaa vyao kwa kweli yani ni vya ajabu kwa kweli. Yaani sielewi, kila ninachoenda pale wanachonipatia bi manufaa yao nayaona na mafanikio yao nayaona. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Hiyo ilikuwa ni story yangu mimi na familia yangu tukishuhudia maajabu ya Nifo Product.